Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Cecil David Mwambe, mbunge wa Ndanda, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, ninashukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali. Ninaomba sasa swali langu namba 224 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, kwa niaba ya Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Cecil David Mwambe, mbunge wa Ndanda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba wapo wazee waliopigana vita ya pili ya dunia 1939 hadi 1945 wakiwa askari wa jeshi la Kings African Rifles KAR lililokuwa chini ya serikali ya kikoloni ya Uingereza. Haki wanazodai zinahusiana na mali walizoachiwa na serikali ya Uingereza mara baada ya utawala wao Tanganyika kukoma. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Cecil David Mwambe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, vita ya pili ya dunia ilikwisha mwaka 1945 na wapiganaji Tanzania walikuwa 680 na sasa wamebakia 58, maana yake wanazidi kwisha, na serikali haijafanya uhakiki ili waweze kulipwa fidia ama kurejeshewa mali zao. Nataka nifahamu ni lini serikali watamaliza zoezi la uhakiki ili watu waweze kupata stahiki zao. Swali la pili, kulikuwa na vita ya Kagera pia hapa Tanzania. Waathirika wa vita ya Kagera pamoja na wanajeshi wastaafu wako mtaani na kila mara wamekuwa wanakwenda kwenye ofisi za wilaya kujiandikisha wakiamini kwamba wanastahili kupata stahiki zao, lakini pia pamoja na pension na matibabu. Ni lini serikali itakamilisha taratibu hizi ili hawa watu wetu ambao ni wazalendo waweze kupata haki zao za msingi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kuhusu lini tutamaliza zoezi hili, naamini muda si mrefu, kwa sababu awali ilikuwa tunawasiliana na serikali ya Uingereza, baadaye tukabaini kwamba KRA hawa taarifa zao zilikuwa makao makuu ya wakati huo Nairobi. Sasa hivi wizara yetu ya mambo ya nje inawasiliana na wenzetu wa Kenya ili kupata taarifa hizo, na kwa sababu kwa sasa waliopo ni wachache, tunaamini baada ya miezi miwili, Mheshimiwa Spika, tutakuwa tumepata taarifa hizi. Na kuhusu hawa vita ya Kagera, tulishajibu swali kama hili huko nyuma Mheshimiwa Spika, ni kwamba baada ya vita ya Kagera askari waliokuwa na sifa ya kuendelea kubaki jeshini waliajiriwa na wale ambao walikosa sifa walilipwa malipo yao ya mkupuo na kutakiwa kurudi nyumbani. Lakini tumebaini kwamba majemedari wetu hawa baadhi yao wameendelea kuwa na changamoto za kiafya, na hivyo serikali ikakubali kuanza kuwahudumia kwenye hospitali za jeshi zilizo karibu na wao. Lakini swala la pensheni lilishindikana kwa sababu kwa vigezo vya ajira hawakukidhi, na hivyo ilikuwa vigumu kuwaingiza kwenye utaratibu wa pensheni. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Deo Mwanyika, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi, na tunashukuru sana Mheshimiwa Spika, swali hili lilivyoulizwa mara ya mwisho ulitoa maelekezo kwamba wazee hawa washughulikiwe kwa haraka sana. Sasa Njombe wazee hawa wamefuata utaratibu, wamekwenda kuripoti, lakini bado wanasumbuliwa sana. Tunaomba tuelewe hasa ni lini jambo hili litakamilika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kama ni wazee anakusudia wa KAR, hawa 58 taarifa zao tunazo. Uhakiki uliokuwa unafanyika ni kuthibitisha pasipo mashaka mali zao wanazostahiki ni zipi. Hadi sasa taarifa zinaonyesha karibu mali zilizopatikana zisizokuwa na utata ni za shilingi bilioni 15. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, mara tutakapokamilisha kama nilivyosema, wazee hao watalipwa. Lakini kuhusu kama nawalenga wazee wa Kagera, nimeshaeleza utaratibu uliopo. Kama kuna watu ambao kwa bahati mbaya wanaona hawakuingia, wawasiliane na kambi za jeshi zilizo karibu na maeneo yao au ofisi za wakuu wa wilaya ili taarifa zao ziweze kuchukuliwa na huduma stahiki ziweze kutolewa. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge mliosimama nimewaona, lakini sasa naibu waziri anajibu kwa niaba, kwa hiyo kidogo maswali inabidi yawe machache. Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.